Time.
Hello.
Hello,
Hello, mambo vipi?
ni mzuri.
Huyu hapa ni MercyMmbone ndani ya Milele FM. Tupo kwenye Confession Time
Ya,
na umenitumia ujumbe hapa, unasema kwamba
ya,
hapo nyuma ungependa kuconfess hapo nyuma ulikuwa na tabia ya kufanya mapenzi na wanyama,
ya, kweli.
lakini tangu uoe hiyo tabia uliwacha.
Ya, ndio ile tabia niliacha, nashukuru bado sijafanikiwa kupata na mtoto. Sasa nilikuwa na regret saa zingine tabia nilikuwa nayo ndio inafanya Mungu alinipunish ama ifai. Sasa nakaa nawaza sana, wife wangu tunasumbuana, nataka mtoto, mimi huku sijapata mtoto naye.
Mm.
Na hiyo ndio naomba kuconfess.
Okay, sasa nikuulize ndugu yangu, nikikurudisha nyuma kidogo,
Ah,
hili tatizo la kufanya mapenzi na wanyama ulianza vipi? Ulijikuta vipi kwenye hiyo situation?
Kabasa mimi sielewi, ilikuwa tu yani ilikuwa tu mazoea tu, ilikuwa tu kwa nyumbani, unajua tumevuka wanyama. Sasa ilikuwa unajua hata mwenyewe sielewi by the way, si understand. Mimi nilishtuka tu nimeanza kufanya mapenzi na ng'ombe yetu, huu nikashtuka niko na mbuzi.
Mm.
Ah, yanaweza kuwa tu mazoea tu.
Wakati huu ulikuwa na miaka mingapi?
At that time I was 17 years nikiwa form 2.
Ukiwa form 2.
Yeah.
Hakuna mtu yoyote mwenye alikufunza, ni kitu ambacho kilianza tu?
Hakuna mtu yote ambaye nifunza na hakuna mtu yote anajua hata hii story, ni mimi tu peke yangu.
Mm.
Yeah.
So wazazi wako hawakuwahi kujua, ukakuja mpaka ukaoa mke, lakini haujawahi kufunguka kumwambia.
Ndio, sijaambia mtu yeyote.
Mm.
Ya, sasa nilikuwa nimeona ni confess either niweke wazi, saa zingine unajua sasa saa zingine unajua kimaumbile ida nilikosea Mungu, sasa ida ni punishment kutoka kwa Mungu.
Mm. Umekaa kwenye ndoa miaka mingapi?
Sasa ni miaka 2.
Miaka 2.
Ya,
Na hujafanikiwa kupata mtoto.
sijafanikiwa kabisa.
Oh, kwa hivyo unahisi kwamba yale ambayo ulifanya ndio yanapelekea kwamba hujapata mtoto mpaka sasa hivi.
Naonelea hivyo.
Umeenda kwa daktari pengine na mke wako mkafanyiwa uchunguzi?
Hapana, sijaenda kwa daktari. Mke wangu nilimuoa kama ako na mtoto mmoja. Sasa yeye siwezi sema ati ako na shida.
Okay, so unahisi tatizo ni kwako.
Ya, ni saa zingine tatizo inaweza kuwa kwangu.
Mm.
Ya.
Okay, asante kusema nasi kwenye Confession Time, eh? Lakini ningependa pia utembelee.